Asante sana mpenzi mtazamaji, mabibi na mabwana wa Omokenya TV, mahali popote mlipo mnapotazama kanda hii, hujambo? Karibu katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa, kwa sababu katika mtandao wetu wa Omokenya TV tunahakiki maneno kabla ya kuyaweka hewani peupe. Na asante kwa kutufuatilia kila siku. Mubarikiwe na Mwenyezi Mungu akaaye katika kiti cha enzi. Na sisi tunatoa ahadi, hatuta let down, tutahakikisha kwamba habari zote ambazo tunazileta hapa ni zile za ukweli. Karibu. Hata kama baadhi ya Wakenya wako na hasira ya kisiasa, tunastahili kuweka amani kila wakati, na tuweke hiyo hasira ya kisiasa, tusubiri wakati wa uchaguzi ili tufikishe hiyo hasira kwa kupiga kura, kuwang'oa viongozi wale ambao hamuwataki kuwa uongozini ama kuwaleta wengine, vile kila mmoja ako na haki ya kupiga kura. Sasa ikumbuke kuwa mapema wiki hii wakati Rais William Ruto alipokuwa katika kaunti ile ya Taita Taveta kuanzisha miradi mbalimbali ya maendeleo, aliweza kusimama na kusema kwamba wale ambao wanapinga miradi ya serikali ni wameingiliwa na mapepo. Sasa kile ambacho alikisema yeye mwenyewe naomba tusikize, lakini kabla tuendelee, ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, naomba tu ukaweze kusubscribe, na kuomba tu kwa heshima kubwa na unyenyekevu ukaweze kusubscribe na sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu, ili tuendelee kufahamisha wengi zaidi. Please tupe a like, a thumbs up wakati tunapoendelea na masuala haya muhimu. Sasa yale ambayo yanaendelea yamekuwa tofauti. Tumsikize vile Ruto alisema yeye mwenyewe, wale ambao wanapinga miradi ya serikali wameingiliwa na mapepo. Kisha baadaye nitakuonyesha kanda ya Kiambu Senator vile naye amejibu. Tumsikize rais kile ambacho alisema mapema wiki hii.
Kuna pepo chafu ya upingamizi, kupinga kila kitu. Kiwanda kama hii watu wanaipinga, affordable housing wanaipinga, chanjo ya ng'ombe kuondoa magonjwa wanaipinga, kubadilisha mfumo ndio tuweze kuokoa universities zetu ambazo zilikuwa zinakwama wanaipinga, kupinga hata miradi yoyote ya serikali, mambo ya universal health coverage wanaipinga, mambo ya afya wanaipinga. Sasa mimi nauliza, hii pepo chafu nafikiri hata imefika wanapinga hata matoleo kanisani. Jameni.
Hiyo sauti ni ya Rais William Ruto. Na sasa baada ya kusema hayo, nikurudishe nyuma kidogo kwa sababu tunafanya uchanganuzi. Tarehe 21 mwezi wa 11 mwaka huu kulikuwa na mazishi yale ambayo yaliandaliwa katika kaunti ya Kiambu wakati mwenda zake Erastus alikuwa anazikwa. Aliyeng'olewa mamlakani wakati huu alikuwa naibu rais Rigathi Gachagua, alikuwa miongoni mwa wanasiasa wale ambao walihudhuria mazishi yale, lakini furugu ikaanza, kila mmoja akaondoka. Baada ya viti kuharibiwa, magari, seneta wa kaunti ya Kiambu Karungo Thang'wa aliweza kuagizwa na aliyekuwa mbunge wa eneo bunge wakilishi la Limuru Peter Mwathi, wakaagizwa na DCI kufika katika makao makuu ya DCI katika kaunti ya Nyeri ili kuandikisha ripoti kamili kile ambacho kiliendelea kwa mazishi yale, kwa sababu watu waliweza kujeruhiwa vikali. Sasa walipofika katika makao makuu ya DCI katika kaunti ile ya Nyeri, pia wakaagizwa siku iliyofuata, ilikuwa tarehe 4 mwezi wa 12 mwaka huu. Sasa tarehe 5 mwezi wa 12 ilikuwa siku ya Alhamisi, Wakaagizwa wafike katika makao makuu ya DCI Kiambu Road ili kurekodi statement tena, lakini hawakusema chochote kwa sababu hawakuwa wanaelewa ni kipi ambacho wanachunguzwa na DCI, wakatulia tu. Na Thang'wa amesema kwamba kiongozi mkubwa ndiye pepo kubwa. Tumsikize.
Mimi nataka kuambia na tunataka kuambia polisi, sisi tunawaheshimu. Najua nyinyi mnatumwa, lakini hata hatuna haja na nyinyi, tuna haja na ile pepo kubwa, ile pepo kubwa, ile pepo kubwa, hiyo ndio tutaendea. Na wewe kaũndũ kamwe ndamenya andũ a Nyĩrĩ, niĩ ngwĩciragia ngĩtũmwo gũkũ rĩ, atĩ regional headquarter rĩ, ngũka ngore kĩnyũmba kĩnene.
Mmesikia vile amedai kwamba wanataka kudeal na pepo kubwa humu nchini, lakini aliandika katika mtandao wa X, ukipenda Twitter, na kusema kwamba yeye walipofika katika makao makuu ya DCI Kiambu Road, wakati walikuwa wanahojiwa hawakuzungumza chochote. Waliamua kutulia kwa sababu uchunguzi unafanywa na wale maafisa ambao wanashughulikia mambo ya DCI na sio wao kutoa habari kwa sababu hawajui chochote. Akaandika katika mtandao wa Twitter akisema kwamba we have been in a boardroom at the DCI headquarters on Kiambu Road since 8 a.m. We chose to exercise our constitutional right to remain silent and have declined to provide any information as we are not obligated to assist the DCI with their investigation. In the meantime, we are doing nothing in this boardroom while the officers engage in extensive consultations outside. We are unaware of whom they are consulting. But I'm sure you can make an educated guess. I'm in the company of Peter Mwathi, former MP of Limuru, who also chose to remain silent. Yaani, wakati walipokuwa katika makao makuu ya DCI Kiambu Road, walitulia tu. Anadai kwamba waliona maafisa wale wakiwa wakiongea sana mambo ya kufanya consultations, lakini hawakuwa wanaelewa ni nani. Wote wawili hawakutoa habari yoyote. Nataka kumaliza nikisema hivi, Gachagua kuna madai ndiye alikuwa targeted katika mazishi yale ambayo yalikuwa katika eneo lile la Limuru, Kiambu, lakini Mungu akamsaidia. Maybe ilikuwa njia moja ya kumtuliza mawimbi ama joto la kisiasa kutosema, lakini tumeona wandani wake sasa wameanza kujitokeza na kuzungumza kwa niaba ya Gachagua. Sasa nadai kwamba ikiwa kuna yule ambaye alikuwa anataka Gachagua atulize siasa zake, imekuwa ngumu kwa sababu wandani wake sasa wamejitokeza kumrepresent Rigathi Gachagua, haswa seneta wa Kiambu Karungo Thang'wa. Na wakati unapopambana, unapofuatilia mtu fulani, unamfanya kuwa famous than the way he or she was there before. Kumaanisha kwamba ikiwa unataka kufikisha mwisho vita vya kisiasa ni kunyamaza, usijibu lolote ila tu unatulia. Unapotulia ni njia moja ya kufikisha mtu fulani mwisho kisiasa, lakini wakati unamwandama, wakati unamfuatilia, una make this person more famous. But tunastahili kudumisha amani kwa sababu Kenya hii ni yetu.
Hatuna Kenya ingine ila tu hii ni yetu, kwa sababu viongozi hupita, wanasiasa hupita, na wengine hujitokeza na kuendesha shughuli zote za uongozi. Wale ambao wako uongozini, fanya miradi ya maendeleo, timiza ahadi zile ambazo mlizotoa wakati wa uchaguzi uliopita wa mwaka 2022. What do you think? Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa siku ya leo, haswa katika kanda hii. Ikiwa you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing. Just hit the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell that is against the subscribe button, and so that you can always continue receiving all notifications automatically by YouTube channel that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. The moment I upload a new video clip, you'll be notified automatically by receiving a notification that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Ladies and gentlemen, please remember to give us a like or a thumbs up. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye-bye.